Yes, mbele yako ni kikosi cha Aigles du Congo ambao wako hapa Tanzania katika dimba hili la Uhuru kwa ajili ya pre-season, lakini kumbukwe hawa ndio ambao wanaenda kucheza na Young Africans kwenye siku ya Mwananchi. Wamepata bahati ya kucheza na Young Africans na wako hapa Tanzania karibuni wiki ya tatu sasa inaenda wakiwa kwenye pre-season na bwana, kama unavyotizama ni watu kweli kweli wanaokwenda kuonyesha ile ama kuanikiza siku ya Mwananchi, na wapo ndani ya dimba hili la Uhuru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa. Kocha wao yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba programu ambayo anaenda kuipika kwa wachezaji wake na kuwa sawa, na kama unavyotizama wamesheheni kweli kweli, na ikumbukwe hii ndio timu ambayo anachezea Jonathan Ikangalombo, mchezaji ambaye amepita katika klabu ya Young Africans. Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawa na kuanikiza siku ya Mwananchi. Lakini uwepo wao hapa Tanzania si kwamba wamekuwa hapo hapa kwa ajili ya mwaliko wa Young Africans peke yake, hapana. Wako Tanzania kwa ajili ya pre-season yao kuelekea msimu unaoenda kuanza 2026-27. Wako hapa muda mrefu kweli kweli kwa ajili ya kujiweka sawa na ukiwatizama kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba moja kati ya timu ambayo imejizatiti kweli kweli, kwa maana ya kuweka pre-season Tanzania si jambo jepesi na si jambo la kila timu. Lakini Jonathan Ikangalombo huyu hapa moja kati ya mastreka ambao washawahi kupita ndani ya Young Africans wakifanya mambo ambayo kidogo hayakuwa mazuri, ndio maana ilipelekea yeye kuondoka, lakini yuko hapa amerejea na yuko tayari kukutana na waajiri wake wa zamani Young Africans, Jonathan Ikangalombo, mbavu kweli kweli. Acha ni kuache endelee kutizama hiki ambacho kinaendelea hapa, mazoezi haya ama programu hii ya timu hii Aigles du Congo.
Ya kule nchini Kongo, lakini wamepata fursa, wamepata bahati ya kucheza na Young Africans katika kilele cha wiki ya Mwananchi, na hapo unavyoona kocha Mbinu, mifumo hiyo, zile technique and tactical, kuhakikisha kwamba umeona anasimamisha mpira baada ya kupiga pasi kutoka hapa kwa namba 6 mpaka uende kule. Yes, kwa namna anavyocheza wamefinya uwanja, kocha anataka nipige pasi tatu nne, alafu tunahama mbele, unasogea kwa mpinzani. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapo. Kocha anakocha play hiyo sasa anazungumza.